Kukurukakara ilishuhudiwa katika makao makuu ya chama cha ODM mapema hii leo, wagombea wa viti mbalimbali walipofika na kuarifiwa kuwa vyeti vyao tayari vilipewa wagombea wengine.
Nimechoka, nimetumia resources zangu zote, saa hii napata sina certificate. Nataka ODM baba, mahali huko unisaidie kupata haki yangu.
Siwezi claim kwamba money changed hand, but maybe the board has evidence kwa nini wananinyima certificate.
Madai ya ufisadi yakielekezewa bodi ya uchaguzi ya chama hicho, wagombea wakimshutumu Pareno kusimamia bodi linaloitisha hongo ili kuwapa wagombea vyeti vyao. Tume inayosikiza malalamishi mahakamani inayoongozwa na hakimu Kyalo Mbobu ikipokea madai kuwa mbunge wa Embakasi Kusini Irshad Sumra aliitisha kitita cha shilingi milioni 1 kutoka kwa mgombea wa wadi ya Embakasi Kaskazini Jairo Atenya ili kumpa cheti chake. Wagombea waliofika katika makao makuu ya chama nao wakighadhabishwa na yaliyojiri. Aidha, wafuasi wa wakili Jane Nyaboke aliyewania kiti cha uwakilishi wa kina mama nao wakitoa hisia zao.
Tunasema kama ODM haitafanyia haki, sisi tutafikiria njia ingine na sisi tutajipanga, tunaweza enda hata yule upande ingine.
So mpaka yesterday I've been waiting for my certificate. Nimeambiwa watu wengine wa ward zingine wamepokea certificate zao na yangu mpaka saa hii sijapata certificate.
Mwenyekiti wa ODM tawi la Nairobi George Aladwa amesema kuwa mgombea Fani Akosa wa wadi ya Ruben ndiye aliibuka mshindi na hivyo akabidhiwe cheti chake mara moja. Malalamishi ambayo yamewasilishwa na baadhi ya wagombea wa ODM sasa yamezua maswali chungu nzima, huku bodi ya uchaguzi wa ODM inayoongozwa na Bi Judith Pareno ikitiwa kwenye mizani kufuatia madai kuwa walioshindwa kwenye mchujo ndio wamepata vyeti, huku walioshinda katika mchujo huo wamekosa vyeti hivyo. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Jumba la Orange, Nairobi.